Good news kutokea kwa Watanzania bana, tukiachana na mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Tunisia ambapo umemalizika huko nchini Tunisia kwa Taifa Stars kupata kichapo cha bao 1-0. Lakini pia leo mwanamichezo, kulikuwa kuna mchezo mwingine katika upande wa masumbwi ambapo Mtanzania ambaye anaiwakilisha vizuri pia Tanzania katika swala la boxing, namzungumzia Hassan Mwakinyo, mtoto wa Kitanga huyu, leo pia alikuwa ulingoni dhidi ya Muargentina Jose Carlos Paz ambapo walikuwa wapo katika mchezo wa WBF Intercontinental Super Welterweight ambapo Hassan Mwakinyo, habari njema kwa Tanzania ni kwamba amefanikiwa kushinda pambano lake kwa TKO, yani technical knockout, katika raundi ya 4 baada ya kumgaragaza vikali kabisa huyu raia wa Argentina mwenye umri wa miaka 34 katika huu mchezo wa WBF Intercontinental Super Welterweight. Hizi ni habari njema kwa Watanzania. Bado Mwakinyo anaendelea kuiwakilisha Tanzania vizuri, lakini pia anaendelea kuweka rekodi ya knockout, kwa sababu pia mwanamasumbwi mzuri anaangaliwa pia sio kushinda tu kwenye raundi za pointi, anaangaliwa pia katika kushinda kwenye technical knockout na knockout, vitu kama hivyo mwanamichezo. Hizi ni habari njema kwa Watanzania. Jose Carlos Paz kutokea Argentina ameweza kugaragazwa bwana na Mwakinyo amefanikiwa kuchukua mkanda wa WBF Intercontinental Super Welterweight. Bwana, mimi naweza kusema kwamba ile dua ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli imetimia bwana kwa Mwakinyo, lakini Tunisia kidogo mambo hayakwenda sawa. Tuangalie katika mchezo wa marudiano. Lakini kwa Mwakinyo, Mheshimiwa Rais leo alikuwa bungeni na akasema pia anamtakia kila la heri, na hizo dua Mwenyezi Mungu amezipokea vizuri na Mwakinyo amefanikiwa kushinda WBF Intercontinental Super Welterweight. Mwakinyo ana umri wa miaka 25, lakini huyu Muargentina ana umri wa miaka 34, huku Mwakinyo ana kilo 76, huyu pia Muargentina ana kilo 76, lakini kilichomtokea bwana huko kwenye dimba raundi ya 4 ameweza kupigwa chini mwanamichezo. Tuendelee kuiombea Tanzania katika kila hatua mwanamichezo. Kauli ya rais imethibitika kwa Hassan Mwakinyo. Mimi naitwa Eid Mula, nitahakikisha pia unapata update yote ile ya kimichezo ambayo itakuwa imenifikia hapa SamMisago Sports. See you next time, make sure una subscribe ili uwe wa kwanza kupata story ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. See ya.